Malipo nafuu za shilingi bilioni 20.1 katika kaunti ya Machakos. Ruto akiandamana na waziri wa ardhi Zakaria Mwangi, maafisa wa serikali na baadhi ya magavana, amewaomba wakazi wa Machakos kukumbatia hatua hiyo, akiitaja kuwa ya manufaa kwa wananchi.
Mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika kaunti ya Machakos ulizinduliwa na Rais William Ruto Jumatano tarehe 7. Kulingana na gavana wa Machakos Wavinya Ndeti, serikali inapaswa kuanzisha maendeleo ya miundo mbinu ili kuchochea maendeleo katika kaunti jirani.
The commissioning of the completed SNP housing project and the launch of the proposed 5,360 housing units in Machakos County is meant to strengthen our partnership with the national government. Your Excellency, my government is fully committed to working with the national government towards provision of affordable housing for all the citizens.
Gavana wa Kitui Julius Malombe ameeleza kuwa miradi hiyo ya nyumba za bei nafuu inafaa kufadhiliwa kikamilifu. Waziri wa Ardhi Zakaria Mwangi amesema serikali hadi sasa imeweza kubuni nyumba karibia 80,000 za bei nafuu, zingine zikiwa zimekamilika na zingine zikiendelea kujengwa.
When His Excellency talked of 250,000 units a year, that is achievable, it is doable. For this short period that His Excellency has been in the office, we have 70,838 affordable houses ambazo zingine zimekamilika na zingine zinaendelea. You can imagine how much we will do in the next 8 months.
Katibu mkuu wa idara ya nyumba na maendeleo ya miji Charles Hinga alikuwa miongoni mwa viongozi walioandamana na rais, ambapo amesema kuwa hadi sasa serikali imefanya uchimbaji wa vitengo 17,000 vya ardhi ikitarajiwa kuchimba vitengo 43,000 kabla ya mwisho wa mwezi huu.
I think this agenda is starting to become a reality. We also advertised 66 projects across the country, from Marsabit to Maralal to Kisii, Kakamega, every part of this country, Your Excellency. When you say that we are going to convert this country into a big construction site, I think Kenyans are starting to believe. And we thank you for your leadership.
Rais William Ruto katika maelezo yake ameahidi kufanya nyumba hizo kuwa za bei nafuu kwa mwananchi wa kawaida. Rais Ruto amewataka wasimamizi wa ujenzi huo kuwaajiri wakazi wa Syokimau na Mavoko ili kuboresha maisha yao.
Inafaa tuwe na watu karibu milioni 1.5 wakiwa wanalipa mortgage ili wawe home owners. Lakini matatizo ni kwamba hatuna manyumba ambayo wananchi wa kawaida wanaweza kununua.
Rais William Ruto amesema serikali ya Kenya itashirikiana na wadau wote ili kuafiku mpango huo ambao ni wa manufaa kwa Wakenya. Serikali inatarajiwa kutimiza ahadi zake za kufikisha vitengo 250,000 vya ardhi iliyojengwa katika hatamu yake. Edward Nyamu, Runinga ya KU.
Asante Nyamu.